Mikono yako kwa uaminifu. Tunamwambia Bwana tunataka kusema na wewe. Haleluya. Oh, Yesu, tunataka kusema na wewe wana wako. Tunataka kusema na wewe Shama. Yesu,
Bwana kusema
nataka kusema na wewe. Nawe, nataka kusema na wewe. Na wewe Bwana, nataka kusema na wewe. Na wewe, na wewe, nataka kusema na wewe. Na wewe Bwana.
kusema na wewe.
Nataka kusema na wewe, na wewe, na wewe, nataka kusema na wewe, e Bwana. Nataka kunena na wewe, na wewe, na wewe Yesu, nataka kusema na wewe, na wewe Bwana. Nataka kusema nawe, nataka kusema nawe, Bwana. Oh, nataka kusema nawe, mfariji wetu, nataka kusema na wewe Roho, nataka kunena na wewe mchana wa leo, nataka kunena na wewe, na wewe Bwana.
Ndio Bwana.
Nataka kusema nawe, nataka kusema nawe,
Sema nami leo Bwana, sema nami leo. Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mfalme wa mbingu na nchi, Simba wa kabila la Yuda, mwaminifu peke yako, kuna mwingine kama wewe. Maana tumeacha vyote tumekuja kwako, kwa sababu wewe unayo maneno ya uzima. Wanadamu wametujeruhi, wametuumiza, tumekuja kwako ili tugangwe na kuponywa. Tumekuja kwako Bwana, maisha Mungu ametuumiza, tumekuja kwako ili tugangwe na kuponywa. Tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe.
Upo kwa ajili yetu na kutuhudumia. Upo Roho Mtakatifu usemaye, ndio Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa mbingu na nchi, nimesimama mbele ya kusanyiko hili. Ninajua Mungu unalo neno kwa ajili ya kusanyiko hili. Mimi sina neno. Roho Mtakatifu, lile neno umeliandaa kwa ajili ya leo, naomba likatusaidie kama jinsi uliongea na mimi siku ya jana, naomba uongee. Ongea Roho Mtakatifu, sema nasi. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niongee kidogo na wakina mama wenye watoto. Naomba tunapoingia hapa kanisani panakuwa pasafi, mpaka tunapoondoka tuondoke pakiwa pasafi. Mnanielewa eh? Yaani kama umempa mtoto wako akanunue juisi, akanunue pipi, anunue biskuti, hakikisha hicho kifungashio akionekani hapa kanisani. Sawa eh? Umenielewa mama? Au hujanielewa vizuri? Nasema hivi, ingekuwa sebuleni kwako mtoto ameenda huko amenunua juisi, umempa hela, alafu akaja akanywa ile juisi akaibwaga sebuleni, ukampa biskuti akaja akaibwaga sebuleni. Hivi unaweza ukafanya hivyo? Alafu wageni wanakuja wanakuta makaratasi ya biskuti, makaratasi ya juisi yamezagaa ndani. Unaweza ukafanya hivyo? Kama huwezi kufanya hivyo kwenye sebule yako, kwenye nyumba ya Mungu ni zaidi. Amen. Jaribuni kufanya hicho. Kila nikifika hapa mimi nakuta pachafu, nachukua mfagio naanza kufagia. Kwa sababu gani? Watu wengi wanakuja hapa, kuna watu wanakuja kwa mchungaji. Sasa wewe umechafua kanisa Jumapili, watu wanakuja Jumatatu, kanisa chafu. Na mashemasi wanasubiri mpaka siku za ibada ndio waje wafanye usafi. Sasa naomba okay, ameongeza na lingine. Mazingira yetu haya ni madogo, yametubana. Mna watoto, mna mapampas. Mapempasi mnatupa ovyo ovyo. Mimi nakutaka mapempasi tu yametupwa ovyo ovyo tu. Wapendwa, tumeokoka. Unajua wokovu ni pamoja na usafi. Yaani wokovu unatufundisha na kuwa wasafi. Hujanielewa. Nasema wokovu na kuambia nyosha suruali hii imepinda, imejikunja, nyosha. Huo ndio wokovu. Wewe ukiona na wokovu nasema amka hapa kitanda usitandike, hujaokoka sawa sawa. Nasema hivi, vazi la Yesu walilipigia kura kwa sababu lilikuwa safi, lilikuwa la thamani. Ndio maana ya wokovu. Wokovu sio ovyo ovyo tu, ovyo ovyo vinaenda ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri umenielewa. Jumatatu mchungaji aliniambia kwamba nisimame leo. Nikaanza kuandaa somo, nimeandaa somo. Nikalipa kichwa lile somo, thamani ya wokovu. Nimeenda nalo, nikaenda na mistari, nikasoma na mistari. Jana Mungu akasema, mimi sijakutuma ujumbe huu. Haleluya. Haleluya. Kwa leo nimepewa ujumbe ambao nakumbuka nimewahi hubiri hapa tukiwa kule. Ilikuwa siku ya Jumanne, ni kama miaka miwili au mitatu imepita. Haleluya. Kitabu cha Luka sura 15 mstari wa 11 mpaka 31. Ukisoma kile kitabu pale unakutana na habari za mwana mpotevu. Haleluya. Haleluya. Unakutana na habari za mwana mpotevu. Ninakumbuka Mungu akanifundisha juu ya watoto wawili. Sisi tulikuwa tumejifunza habari za mtoto mmoja aliyepotea, lakini Mungu akaniambia hapa kuna watoto wapotevu wawili, aliyeenda mbali na aliyebaki nyumbani, wote walikuwa wamepotea. Sasa afadhali huyu aliyeenda mbali.
Walijua kwamba amepotea. Shida kwa huyu aliyekuwepo ndani, wanafikiri yupo, kumbe amepotea. Fungua kitabu tusome mstari wa 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akagawa vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo, hebu naomba mmoja asome, macho yangu yana shida kidogo na hapa pana giza. Anzia ule mstari wa 11. Mpe mic, mpe mic, mpe mic. Unayesoma somea mic.
Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia watumwa wake, Leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kukaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hizi habari umezisikia na inawezekana umesimama sehemu nyingine ukahubiri na wewe. Inawezekana umewasikia wahubiri wengi akihubiri. Na tunaposoma hizi habari kanisani watu wanasema, sasa sisi ujumbe utakia wakahubirie watu wasiookoka, maana ndio waliopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanasema neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu na kuwaadibisha. Haleluya. Nisikilize vizuri.
Ukisoma mstari, sura ili pale juu, sura ya 15 mstari wa 13, mstari wa 3, anasema akawaambia mfano. Sawa? Akawaambia mfano. Kuna kitu kimeendelea pale chini. Anapofika kwenye mstari wa 11 hajasema huu ni mfano. Sawa? Amesema mtu mmoja. Hajasema akawaambia mfano. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Kule juu amesema akawaambia mfano. Ngoja tusome. Anasema akawaambia mfano huu, akasema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akapotelewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, akaenda akamtafuta yule aliyepotea hata amwone? Unasikia? Hapa juu alikuwa anatoa mfano, lakini ameshuka hapa chini anasema palikuwa na mtu. Huyo mtu alikuwa na wana wawili. Yule mtoto wake mdogo akamwendea babaye, akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Kwa tafsiri rahisi, aliomba urithi. Baba, sisi tuna magari 4, tuna nyumba 3, tuna nyumba 4, na sisi tuko wawili, tunaomba ugawe. Baba Elisha, hivi wewe kwa mfano Elisha, umekuwa una magari, una nyumba, alafu Elisha na mdogo wake yule nani? Jonathan, anakuja Jonathan anasema, baba, baba naomba utupe urithi. Wamekukalisha kite moto, baba hebu kaa hapa. Usije ukafikiri alienda tu akasema, baba hebu naomba urithi bwana, nipe urithi. Huyu kijana alikuwa amejipanga. Akaenda akamwita baba. Wamekaa pale babake na mamake na kakake, akasema, sikiliza baba, mimi nimekuitia hiki. Naomba unipe sehemu ya mali inayoniangukia. Huyo ndo Jonathan anakuambia wewe. Utamwambia nini? Haleluya. Huyu anasema tampa, lakini mimi ni Mwafrika, tena ni Mtanzania, tena ni Mswahili, tena ni Mnyakyusa. Kwa desturi za Kiafrika na kwa desturi zozote za watu ambao bado hawajaendelea, Jonathan kwa vyovyote vile utasema huyu mtoto ni mpiga njemu. Njemu mnaijua? Wasukuma mnaifahamu njemu? Nini? Ni nini? Bange. Haiwezekani, haiwezekani, mimi nipo. Siumu. Yaani siumu. Nina mali, vile vitu tunavicontrol vizuri, tunavicontrol. Alafu Deo anasema brother Dennis, hebu twende kwa mzee. Au kale kaderi kanasema twende kwa mzee. Baba, hebu kaa hapa baba. Baba, tunaomba kile kiwanja na ile nyumba na ile nyumba, tunaomba utugawie. Yaani akili yangu moja kwa moja italenga kwamba huyu mtoto amechanganyikiwa na kwa vyovyote anaweza kaniua. Yaani kwa akili za kwetu ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umejibu rahisi rahisi tu. Umejibu rahisi, lakini kwa sisi tunavyojua tutasema huyu mtoto ana matatizo huyu. Anaomba urithi, mimi siumwi. Ameona nini? Utajiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule baba, mimi nilipokuwa nasoma mpaka yule baba alikubali. Nikagundua kwamba yule baba alishawajua watoto wake wote wawili wana shida. Huyu mkubwa alikuwa mbabe. Kwa huyu kijana mpaka anaomba urithi, akajua baba akichomoka hapa, kaka hapa mimi sina kitu. Sasa dawa yake baba ugawe hizi mali. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nigawe tu. Akagawa. Akagawa. Unajua swali ninalojiuliza, alipogawa zile mali, jamaa akaondoka akachukua. Biblia inatuambia kwamba siku si nyingi akachukua vile vitu akaondoka akaenda nchi ya mbali. Mimi najiuliza, mimi nimetoka Mbeya, wakati wa kuondoka niliaga, waliniona, alafu leo kule Mbeya wanasema Devi amepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, huyu mwana mpotevu mpaka wanasema ni mwana mpotevu, wakati wa kuondoka Biblia inatuambia kwamba siku si nyingi akakusanya vitu vyake vyote akaondoka. Manake alipokuwa anakusanya babake alimuona, wakati anakusanya mamake amemuona na kakake amemuona. Na kwa kuwa Biblia inatuambia kwamba alikusanya vitu, manake aliita gari, vile vitu alibeba kwenye gari. Haleluya. Alipakia mizigo akaanza kuondoka kwenda nchi ya mbali, na wanasema ameenda nchi ya mbali. Sasa kwa nini aitwe mwana mpotevu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama vyombo amepakia mchana kweupe na vile vitu amepewa na ameaga, wanajua kwamba ameenda Mbeya, ameenda Dar es Salaam kutafuta, ameamua kwenda kuanza maisha yake. Kwa nini walisema mpotevu? Mimi nikagundua ameitwa mwana mpotevu kwa sababu ya kuomba urithi wakati babake bado yu hai. Pale ndo upotevu ulipoanzia. Haleluya. Umenielewa? Unanielewa? Tunakwenda pamoja. Kale kabwana mdogo kakaondoka, kakasema sasa hapa sasa ponda mali kufa kwaje. Kakatoka zake Kigoma, kakafika Mbeya, kakafika Dar es Salaam, kakatafuta chumba, niende wapi? Kasema pale Ubungo ndo pazuri pazuri, landmark. Kakaenda kuchukua landmark, kakaanza kutumia. Biblia inatuambia kwamba akapoteza mali kwa ajili ya uasherati. Nisikilize, huyu jamaa hakuwa peke yake. Unanielewa eh? Mtu anapokuwa na pesa lazima anakuwa na konvoi nyuma. Alikuwa na wapambe. Unanisikia? Alikuwa na wapambe. Kwa alipofika ile nchi ya mbali lazima atafute wenyeji. Biblia inasema akawakuta, akaambatana baada ya kila kitu kuisha akaambatana wenyeji. Manake hata kipindi kile alikuwa na wenyeji. Haleluya. Sasa huyu jamaa kwa kuwa na hela, kila binti aliyekatisha mbele yake alikuwa wa kwake. Kila kitu kilichofanyika cha kwake. Yaani akiingia kwenye baa anaagiza, anasema lete kama tulivyo. Zinapangwa kreti, zinapangwa kreti. Oh, baadaye Biblia inaniambia kwamba naenda haraka leo tuna mkutano. Tutaenda kumwaga maji kule juu kule. Leo tunapiga rasha rasha huko, tunapiga ya mawe kule. Haleluya. Haleluya. Ya mawe kule, hapa napiga rasha rasha. Unanisikia? Biblia inaniambia kwamba alipotumia vyote vikaisha. Vikaisha. Pesa imeisha mfukoni. Pesa imeisha. Hana kitu. Akawaza. Unajua mpaka Biblia inaandika kwamba akaamua kwenda kumtafuta mwenyeji atafute kazi ya kulisha nguruwe. Ujamaa usije ukafikiri hapo alipokuwa alikuwa na suruali, hakuwa na suruali. Suruali alishauza, kabaki na kipenzi. Usije ukafikiri alikuwa na begi la nguo, alishauza. Usije ukafikiri alibaki na shati, kabaki na kisingireni, shati alishauza, kwa sababu njaa imemkunguta, kila kitu kimeisha, hana kitu. Ndo ameenda sasa, akaamua kuondoka, akaambatana na jamaa, akasema nipe kazi ya kulisha nguruwe. Kwa bahati mbaya sana, yule mwenye nguruwe alikuwa alishi makombo kama unavyolisha makombo nguruwe sasa hivi, alikuwa analisha maganda ya ndizi. Sasa.
Sasa Biblia inasema njaa kali iliingia kwenye ile nchi. Usifanye mchezo na njaa. Njaa. Unanisikia? Usifanye mchezo na nini? Yaani ukiona akina dada wanatembea barabarani, wanakatika, wamekula. Ukiona wanapaka shadow zinakubali, wamekula, tumboni kuna kitu. Nataka nikwambie, njaa ikiuma siku tatu hujala, hata lipstick inakataa. Inagoma. Fanya mchezo na njaa. Watu wanafanya uasherati kwa sababu wamekula, wameshiba. Njaa ni kitu kingine. Sasa jamaa njaa imemuuma, akaona hapa ngoja niondoke. Alipokuwa akilisha nguruwe, akaangalia. Akaangalia. Ninakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tumefuga nguruwe, tumefuga na mbwa. Baba aliomba sehemu fulani hotelini, walikuwa wanapika chakula, tunapeleka ndoo. Sasa yule mzee, yule mpishi wa kule, baada ya kunifahamu mimi, nikienda kikuta makombo hamna, anasema hebu chukua masufuria yote. Wanakuangua masufuria, tunakuangua masufuria ya ukoko, tunamwaga mamichuzi yale bwa kwenye ndoo. Tukifika njiani, kabla hawajala nguruwe tunakula kwanza sisi. Nilijipatia marafiki wengi. Yaani ikifika saa 12 anafuata, David, David, twende, twende kule. Yaani bila kuwaomba, kwa sababu anajua tukitoka kule atakula tu. Haleluya. Njaa kitu kingine, njaa inatufanya wajinga. Unaweza ukaona mchekea chekea mtu tu ili angalau akupe. Unajikomba komba kwa sababu ya njaa. Huyu jamaa alijikomba komba, akajikomba komba, akapewa kazi ya kulisha nguruwe. Baadaye akaona maganda hayaliki, akasema hapa nafanya nini? Nimekwambia Biblia kama inasema alikusanya vitu vyake vyote, alikuwa na usafiri. Na kama alikuwa na usafiri alienda mbali, na alipoishiwa hata nauli alikuwa hana. Unanielewa? Unanielewa? Hata nauli hana. Sasa siku moja alikaa, yani amekaa akawaza, akasema hivi ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula na kusaza, alafu mimi nakufa na njaa. Babake alikuwa na hela kule, nakufa, yani mtoto wa tajiri, nakufa na njaa. Lakini baadaye nafsi kamhukumu, babako ni tajiri, lakini pale kwa baba hamna cha kwako hata hiki, ulishachukua vya kwako. Akasema pana, sasa sawa, mimi narudi, lakini nikirudi mimi nitaenda kumwambia baba, baba, nimekosa mbele zako, nimekosa mbele za Mungu na mbele zako, sistahili tena kuitwa mwana wako, nifanye kama mmoja wa watumwa unaowatumikisha hapa nyumbani. Akawaza, akakaa, akafanya hilo zoezi. Unajua anafanya ile zoezi la kwenda kuomba msamaha, hajahesabu gharama ya kuondoka pale alipo, ataendeje kule aliko kwa baba yake, hilo hajafanya. Haleluya. Baadaye Biblia inatuambia akafunga safari akaondoka. Alipokuwa akienda, anaenda amechoka, miguu imevimba kwa sababu nauli alikuwa hana. Amerudi amechoka. Baba yake anamwona kwa mbali, akatazama, anaangalia, anasema hivi yule sio Joseph, hivi sio John yule, sio Yakobo. Mbona ameisha, amekongoroka, alafu yule mchafu mchafu tu. Ni nani? Ni nani yule? Baadaye akamwita kidampa mmoja, akasema njoo. Hebu nenda kamwangalie nani. Akasema ni yeye mwenyewe. Baba, Biblia inaniambia kwamba alikimbia mbio. Alienda. Akaenda akamkumbatia mtoto wake. Alipomkumbatia yule mtoto, mtoto akaanza kutamka yale mazoezi aliyokuwa yanafanya kule, kwamba nitakwenda kwa baba nitasema hiki na hiki na hiki. Alipofika baba yake alipomkumbatia, Biblia inaniambia kwamba alimwekea mkono begani, akasema baba, baba, baba. Baba akasema sema. Akasema baba, mimi sistahili kwa mwana. Akasema sikiliza, sikiliza, tulia, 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 usiseme kitu. Sistahili kuwa mwana wako, sistahili kuwa mwana wako, nifanye mmoja. Akasema hakuna.
Anaposema hapo, yeye anaita wafanyakazi, leteni joho, leteni na pete. Nimekuambia yule mtu alikuwa hana kiatu, hana nguo, ameenda na kipenzi. Ndio maana baba anasema leteni joho, leteni na viatu mvikeni, kwa sababu huyu alikuwa amepotea, sasa amerudi. Oh, amerudi kwa toba, amegundua ya kwamba sifai, sifai mbele zako Baba, sifai mbele za Mungu. Toba inaleta majibu. Toba inafungua vitu. Toba inaleta zawadi. Nisikilize, walipokuwa wakiendelea, baba anasema acha usilie. Mtoto analia, baba nisamehe, nimerudi, nimerudi. Oh, yeye anasema andaeni, chinjeni na kondoo, chinjeni na ndama aliyenona. Wanapochinja ndama, nimekuambia yule jamaa hakula. Kwa baba anapoagiza walete ndama, anasema baba, laiti angejua mpaka hii nyama ije iive, yani mpaka nianze kula mimi njaa itakuwa imeniua. Afadhali wangenikorogea kwanza maziwa nianze kwanza, hata uji nipate hata uji, kwa sababu njaa imemsumbua. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, walipokuwa wakiendelea na sherehe, ndama imechinjwa kule, amevaa vazi na pete na viatu miguuni mwake. Baadaye anatokea kakake, alikuwa shambani, hajafika nyumbani. Mimi sielewi ile nyumba kama ilikuwa na fence. Anasema alipofika akasikia sauti ya makelele na mashangwe pale nyumbani, akasimama nje. Baadaye kuna mpambe mmoja, wale vielele kakakimbia, kakaenda moja kwa moja pap. Asa nini? Nini? Akasema usije ukafikiria sana boss, yule mdogo wako alikuwa ameondoka amerudi. Kwa kuwa baba ambaye ndio bosi wa pale amempokea. Kwa hata wapambe wameungana na baba. Kwa kameenda kwa kujidai, mdogo wako amerudi. Amerudi. Amerudi, yani na ameshachinja na ndama. Kamchinjia ndama babako. Shamchinjia ndama. Utasema nini? Dinge nazingua, shachinja ndama. Ile kaka akasema okay. Mara babaka akatoka akamwona, akaenda. Anamwendea kakake. Kaka anasema, baba stop. Sitaki unikaribishe ndani kwako. Kwanza kabla baba hajaja, kaka anamuuliza yule mfanyakazi, anasema hizi kelele na ya machezo yanamaanisha nini hapa? Unajua ili neno hizi kelele, wewe unasifu, unajua siasa warokole wanasemaga wana makelele, si unajua eh? Wanasema wanapiga makelele. Sasa kule wenzake wanashangilia, yeye ameona ni kelele na machezo. Baadaye hizi kelele na machezo yana maana yake nini hapa? Unajua mpaka anaongea yale maneno alikuwa ameshajimilikisha mji. Babake yupo. Hizi kelele na machezo ninavyovisikia, yani kwa tafsiri rahisi, hapa nyumbani kwangu mimi sijaandaa sherehe yoyote. Sasa hizi kelele na machezo hapa nyumbani zinatoka wapi? Ndio tafsiri yake. Maana kama wewe uko kwa babako, wewe Elisha narudi kwako, umeweka muziki, ni sababu umelifungulia mpaka mwisho. Alafu anamuita mnasema hizi kelele hapa nyumbani, nani anapiga makelele hapa? Kwani kwake. Manake baba baada ya kugawa zile mali, yeye akajimilikisha kwamba sasa mimi hapa ndo mtawala, hakuna wa kukohoa hapa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba amerudi. Aliyomwona akasema, baba sikiliza. Imekuwaje? Imekuwaje? Akasema nini? Ninaona makelele tu. Kelele, nasikia makelele tu hapa nyumbani. Kuna nini? Akasema bwana, mdogo wako amerudi. Mdogo wangu. Na ndio maana nakwambia kile kibwana mdogo kiliomba urithi kwa sababu kakake kilimjua. Si unaona kule mbele? Anasema nani mdogo wako? Amerudi, alafu nimemchinjia ndama. Baba, hivi mimi nimekaa na wewe kwa muda gani hapa nyumbani? Kwa maana Kwamba kumbe yule bwana mdogo aliomba urithi alijua kwamba blaza ni mbabe, baba kifa hapa sipati kitu. Haleluya, haleluya. Biblia ninapoisoma, walipoanza kuhojiana yeye yule kijana na babake, Biblia hainiambii popote yule kijana alishuka akasema, ndio baba, kweli baba, tuungane na mdogo wetu. Haisemi, imenyamaza. Na ndio maana nimesema mimi huu ujumbe naita sio ujumbe wa mwana mpotevu, ni ujumbe wa wana wapotevu wawili. Kuna mmoja alipotelea mbali, aliyepotelea mbali akarudi. Huyu aliyepotelea nyumbani amepotelea ndani, hataki kurudi kwa baba. Na ndivyo ilivyo kanisa la leo, watu wamepotelea ndani, hawana toba. Kuna toba, hakuna matengenezo ndani ya kanisa. Mtu anafanya chochote anachofanya, ukimwambia rudi kwa Mungu, tubu, kwa kuwa yuko ndani na sisi hatujui, au kwa sababu ni viongozi, au kwa sababu ni kiongozi. Ni kiongozi anasema nitengeneze, wanione, nirudi kwa baba nikatubu, nikatengeneze. Mimi ni kiongozi, mimi ni kiongozi wa kanisa, siwezi. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba wokovu tulioupata ni wokovu wa thamani, thamani yake hailinganishi na kitu chochote duniani. Oh, kuna watu waliogharimu maisha yao kwa ajili ya wokovu ambao tunao siku ya leo. Sisemei habari za Yesu, sisemei habari za Yesu. Baada ya Yesu kuondoka duniani, baada ya Yesu kuondoka duniani, kanisa lilibaki na mitume. Wale mitume, oh, Biblia inaniambia kwamba ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ni sura ya 3 kama sikosei, ule mstari anapoandika yale makanisa yale, anasema na kwa kanisa iliyoko Efeso andika. Ili kanisa la Efeso lilikuwepo kuanzia mwaka 31 mpaka mwaka 100. Ili kanisa lilienda na Mungu, lilienda likaja na kanisa lingine, likaja na lingine, lilipofika kanisa la 4, kanisa la Thiatira, hili ni kanisa la matengenezo. Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo, uenenda kalisome lile kanisa la Thiatira. Sawa eh? Kasome. Anazungumza habari ya matengenezo mwaka 538 baada ya upapa kuishika dunia, baada ya papa kutangaza, baada ya ufalme wa Rumi kutangaza kwamba sasa papa atakuwa na umiliki mpaka kwenye serikali, kanisa lilienda kwenye shida. Nisikilize, ninazungumza habari za matengenezo. Moyo wako unahitaji utengenezwe, kwa sababu ulichokibeba, wako watu walikufa, sio Yesu. Watu kama wewe walikufa, walipoteza maisha kwa ajili ya wokovu ili kufikia wewe. Haleluya, haleluya. Karne ya 13, Biblia inakwambia, historia inatuambia kwamba dunia ilifunikwa na giza, kukawa na giza. Kristo alishakufa, mitume walishawamaliza, waliokuwa wanasema Wakristo warokole kama milioni 50 wamekatwa vichwa, hawapo. Ukristo haupo, dini imeshamiri, imetawala, wokovu umepotea. Karne ya 19, Mungu akamuinua jamaa mmoja anaitwa John Wycliffe, akaanza kuihubiri kweli ya Kristo kwamba kuna huyu kweli huyu Yesu Kristo alikufa na alikufa na hakuna cha mtu kitubio cha dhambi kwamba mpaka mimi nije kwa padri ndio nitengeneza. Pana, alikataa. Walipokataa wakatokea na wengine. Baada ya karne moja akatokea jamaa mmoja anaitwa John Huss, mwanzilishi wa kanisa la Moravian, akaanza kuihubiri injili ya moto, akapata wafuasi. Walipokuwa na wafuasi, wanaenda wanaenda wanaenda, wanamkimbilia, wanaenda. Anaitwa Jerome. Haleluya. Matengenezo, matengenezo. Wokovu tuliobeba ni wokovu wa thamani sana, kitu cha tofauti sana. Wako watu walipigwa, walidhihakiwa, walivuliwa nguo. Sisi tumeuchukuaje wokovu? Umeuchukuaje? Leo kanisa la leo wakikukwaza kidogo kanisani, unazila kuja kanisani kwa sababu hujajua thamani ya wokovu, hujajua thamani ya hicho ulichokibeba, kwamba hiki kilichokibebwa kina vita, kinawindwa, Ya wokovu. Yes. Wokovu ni wa thamani sana. Wokovu ni wa thamani. Walimkamata John Huss, viongozi wa dini wakamkamata, wakasema tuambie leo, sema hii habari ya kizushi ulioileta, wokovu ulionekana uzushi. Kama uzushi, sema ni uzushi. John Huss amefungwa kamba, wamefunga kamba, wanatuambia, wanaambia John Huss, tuambie, tuambie leo, tuambie hii imani unayoisema ya Yesu ni ya kweli. Akasema, oh, mimi nasema Yesu Kristo alitoka mbinguni, alikuja duniani kuokoa wanadamu ambao wa kwanza wao ni mimi. Nasema wokovu upo, hata mnikate kichwa, wokovu upo. Jopo limekaa. Wakasema, sikiliza, sikiliza, sikiliza John Huss, hii imani ya kizushi tunataka tuimalize, tunataka tuimalize, tuiteketeze isiwepo. John Huss akasema, kama Mungu aishivyo, imani hii haitateketea. Mtaniua mimi, huo moto wake utakaowaka huko nyuma ni mkubwa kuliko huu niliouwasha mimi. Wakamkamata John Huss, wakamfunga, wakampeleka, wakatembea naye, wakamwinua mlimani, wakasema, wakaandaa moto. Walipoandaa moto, wakawasha kuni. John Huss akaanza kuimba, anaimba pambio, wakamfunga, wakarusha kwenye moto. Anasema Yesu ni Bwana, mkubali msikubali, Yesu ni Bwana. Anaungua, anasema Yesu ni Bwana. Anaungua, anasema Yesu ni Bwana. Nisikilize, oh, historia inatuambia kwamba John Huss aliteketea akaisha, majivu yake wakakusanya, wakayafunga, wakaenda kuyatupa baharini. Historia inasema yale majivu walipoyarusha baharini yalikwenda huko, lilipofunguka lile, ikawa ndio sababu ya wokovu sehemu nyingine. Haleluya! Alipokuwa anahubiri John Huss, aliokoka jamaa mmoja anaitwa Jerome. Jerome aliposikia kwamba John Huss amekamatwa, ameuawa, wamemchoma moto, akasema sasa wakati umefika na mimi naenda, naenda, sitaogopa. Maana siku zote Jerome alikuwa, John Huss anamwandikia vimemo Jerome, naomba usije ukaikana imani, naomba usije ukaikana imani. Anamwandikia hata upate ushindi na shida, usikane imani. Anatuma vimemo, anatuma vimemo. Oh, lilikaa likaingia moyoni kwa Jerome. Kwa waliposema, waliposikia, kwa mfano unasikia mchungaji ambaye amekamatwa, unasema oh, mimi sitakimbia Kisewe, sasa na mimi naenda pale kanisani, wanikute nikafie kanisani. Usije ukafikiri ni kitu rahisi. Jerome ilikuwa ngumu kwake. Alipoondoka akaenda wakamkamata, akasema nimekuja, nasikia umemkamata John Huss. Sema kwa hiyo unasemeje? Akasema mimi nasema moto ni ule ule. Imani aliyoianzisha John Huss, hiyo ndio imani ya kweli. Wakamwambia, unasikia? Unaona njia hii? Akasema naiona. Akasema hii njia hii imepandisha mpaka pale juu. Huko ndiko tulikomchoma ndugu yako. Tunataka uikane hii imani. La sivyo naenda kuchoma kama ndugu yako. Akasema siikani imani. Chomeni. Baadaye akasema uishi, ngoja. Wakamkamata. Kulikuwa na gereza la chini, limechimbwa chini gereza. Walimweka kule chini gerezani kwa muda wa miaka 3, wanamlisha mkate tu kwa siku tu. Amekaa kule, amechoka, giza. Walivyomtoa wakaweka baraza, akasema je, umetuambie unasemeje kuhusu imani hiyo unaisema? Akasema jamani, ni kweli John Huss alinidanganya, alinidanganya. Hii kweli imani sio imani yenyewe, imani ya kizushi. Nimekwambia njaa kitu kibaya. Jerome alikumbuka, nikisema ni imani ya kweli nitarudi tena kule.
Nitakwenda kufa na njaa. Akasema hapana, imani ya Julius hiyo ni imani ya kizushi, imani isiyofai. Wakasema sawa, pamoja na kwamba umekiri hivyo, tunakupeleka tena gerezani. Wakamshusha gerezani. Alipokuwa gerezani, akaanza kulia na kutubu kwamba nimefanya nini? Nimesema vile nikitegemea kwamba wataniacha. Nimeikana imani bado wamenifunga. Sasa Yesu, naomba unisamehe. Nataka nizungumze habari ya toba. Jerome akaanza kulia na kuomboleza, anasema Yesu, naomba unisamehe. Kama kuna dhambi nimeifanya hapa duniani ni dhambi hii ya kukukana wewe Yesu Kristo. Hii ndio dhambi kubwa kuliko dhambi zote nilizoweza kuzifanya hapa duniani. Niko tayari kwa ajili ya kufa kwa ajili yako Kristo. Naomba unisamehe, nisaidie Yesu, nisaidie. Hata nikifa leo, wewe nisaidie tu, nisamehe, nisamehe nifike kwako. Ilifika mwaka mmoja wakaenda kumtoa, wakampeleka, wakasema Jerome, tuambie unasemaje juu ya kile ulichokisema? Akasema msimamo wangu ni ule ule. Kwanza nilifanya kosa sana siku ile, nilifanya kosa, nilifanya kosa, na hii dhambi naijutia mpaka leo ya kumkataa mwana wa Mungu. Akasema naijutia. Na historia inatuambia kwamba anaongea hayo maneno, anabubujika, analia, anasema nilifanya dhambi, nilifanya dhambi. Wakasema naiona njia hii. Akasema mnanichelewesha, mnachelewesha. Alafu nataka niwaambie kitu, naomba msinipeleke kama mmempeleka Jonias. Chukueni kisu, nitoboeni kwanza macho, toboa macho. Wakamtoboa macho, akasema nipelekeni sasa. Anaenda analia, anasema Bwana, naomba nisamehe dhambi hii, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe. Analia, anasema Bwana, naomba nisamehe, nimekukana mbele za watu. Inawezekana upo hapa hapa, mchungaji wako wa juu, lakini kwenye kona kona umemkana Yesu, umemkana Yesu, umesema mimi sio mlokole, au mimi ni mlokole wa Jumapili. Ndio maana kwenye ibada katikati huonekani, kwa sababu umemkana Yesu. Na ndio maana mwana wa Mungu anasema, je, mwana wa Mungu atakapokuja duniani ataikuta imani? Ataikuta imani? Angalia mwanzo wako, angalia mwanzo wako wa kuamini na jinsi unavyoenda. Je, ndivyo ulivyo au umerudi nyuma? Kama umerudi nyuma, pamoja na kwamba tunakuona, lakini wewe unaenda nyuma kwa sababu umepotelea ndani. Tunajua tuko pamoja na wewe, lakini umepotelea ndani, umepotelea ndani. Mchungaji hajui vitu anavyofanya, hajui, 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 hajui. Na kwa kuwa unatoa na sadaka, unatoa na mafungu ya kumi, unatoa na shukurani, mchungaji hajui, hajui. Nataka nikwambie itakufaidia nini? Yesu anasema itakufaidia nini upate ulimwengu wote, oh, kisha ukaukosa uzima wa milele? Itakufaidia nini? Itakufaidia nini? Tukuone sisi tuseme kweli ni mpendwa, lakini kumbe Mungu alishakufuta. Itakusaidia nini? Wewe mwenyewe ni shahidi, tukipita mitaani, na inawezekana mlifungishwa ndoa na mchungaji hapa, mumeenda kwenye uchumba miaka yote, mchungaji akasema hawa ni vijana wazuri kabisa, lakini kabla mchungaji hajafungisha ndoa mlishaanguka kwenye zinaa tu kwa sababu hukupata mimba binti, ndio imekuwa siri, lakini mbinguni jina lako lishafutwa kwa sababu umetufanya hiki kitu na mchungaji ajui, na hii dhambi hujatubia. Nataka nikwambie, hata kama mlioana, kama ulianguka mkiwa kwenye uchumba, hiyo dhambi kutengeneza, hatia bado iko mbinguni, jina lako lilishafutwa. Ndio, ndio, yes, ndio. Hata ukiniangalia sawa tu. Ndio, ndio, ndio. Roho Mtakatifu yupo hapa, anasema na moyo wako. Hebu jiulize leo, jiulize kwa dakika 2, dakika 3, uokovu unaoenda nao. Je, parapanda ikilia hapa, parapanda ilike, ilie tu. Walikuwa kuna pambio zilikuwa zinaimbwa, njoni mtofautishe, njoni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa shetani, njoni mtofautishe. Na kweli ukitazama unaona tofauti ipo, lakini sasa hivi tofauti haipo. Vijana wa duniani hawavai soksi, wanavaa viatu bila soksi, wa Soksi. Vijana wa duniani wanashona visuruali vya kuning'inia, hata makanisani wanashona, wanasema tunakwenda na dunia. Nataka nikwambie, dunia itakupeleka, itakurudisha, itakupeleka, itakurudisha. Sisi tutabaki pale pale. Haleluya. Mimi wananiambia hivi, kwa nini wewe uvaa kimodo? Nasema modo maana yake nini? Hiyo nyie mmebadilisha jina tu. Zamani zilikuwa zinaitwa don't touch. Zilikuwepo, usije ukafikiri hazikuwepo, zilikuwepo. Zilikuwa zinaitwa don't touch, kisuruali kinaning'inia huko. Zinaitwa don't touch, lakini leo wanasema modo. Na zinawamodoa. Nataka nikwambie siri. Sasa hivi zimerudi suruali kubwa. Aliyezirudisha anaitwa Diamond. Unanielewa kijana? Zimerudi. Kuna wimbo ameimba, anaimba anasema je, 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 je. Katika ule wimbo amevaa suruali kubwa. Kwa sasa hivi suruali kubwa zimerudi, anaita jeje. Watapeleka tu. Mimi nabaki na Kristo, sitahama, sitaondoka, sibabaishwi na dunia. Dunia iende irudi, nabaki na Kristo. Hata fasheni zije zije tu. Fasheni itakuja kwa wapumbavu wanaoburugwa, wanaoburutwa burutwa, misiburutwi. Kama nasema navaa mikoti mikubwa, nasema taivaa tu. Navaa tu. Mwili ni wangu, koti kubwa ni langu, suruali kama la kwako rafiki yangu anasema koti gani hilo? Unavaa mkoti mkubwa. Haleluya. Haleluya. Tuiache dunia iende. Tuiache dunia iende. Biblia inasema hakuna jipya duniani. Hakuna jipya. Hakuna jipya. Mwambie jirani yako hakuna jipya. Hakuna jipya. Ngoja niwaambie akina mama. Unajua zamani, mi zamani wakati nakuwa, unajua kuwaga na dryer. Eti si mnajua zikuwepo dryer. Wamama walikuwa wanatoboa vibati. Anakitoboa kibati, anakitoboa kibati. Mimi nilikuwa namuona mamangu anatoboa bati, analitoboa, analitoboa na misumari. Kinakuwa kibati fulani hivi kama kichalio hivi. Anaenda kiweka kwenye moto. Huko kimewekwa kimshikio. Anapaka mafuta ya mgando. Haikuwepo mnapaka sasa hivi. Anapaka mafuta ya mgando mengi kichwani. Afu analichukua lile bati. Anaanza kuliburuza kichwani, yani zinafuka moshi. Nywele ndo zinalala hivi. Baadaye akija kulaza hivi nywele zimelala. Saluni ya nyumbani. Lakini yeye kuna drama za kisasa. Hakuna kisasa. Na ndio maana Biblia inasema mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno huwa halibadiliki badiliki. Neno halina ukisasa kwamba sasa ngoja tuende kwa kisasa kwa sababu wakati huu uko hivi, basi hata neno tuliweke hivi. Neno linapenya. Likisema kutubu ni kutubu. You must repent. No shortcut or long cut. Likisema repent ni kurepent. Likisema confess, you must confess. Ukiri tu. Kwa sababu safari ya mbinguni hatujiungi. Nataka niwaambie.
Kwa moyo ameamini sawa kwamba hii ni EAGT ameamini, lakini kwa kinywa akiri kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi, amekiri hapa au tumemtu. Rafiki yangu, safari ya kwenda mbinguni hatujiungi, na mimi nimejiunga na nyie, hatujiungi. Mimi ni mwinjilisti, mimi wanachana tu, pita kama msumeno. Lazima nikwambie ukweli, kwa sababu nisipokuambia ukweli, wapo wachungaji wanalea kondoo. Anachunga mchungaji atakuchunga tu, atakuleta. Lakini kama sisi wainjilisti hatukukwambia kweli, tutakuja kuulizwa sisi, wewe kama mwinjilisti ulifanya nini pale Kisewe? Ndio maana nakwambia kama upo hapa hujawahi ongozwa sala ya toba, unahitaji uongozwe sala ya toba. Mbinguni hatuendi kwa sababu baba yangu ni mrokole. Hatuendi hivyo. Haleluya. Hii ya moto eh. Ya moto eh. Naona hii ya moto hii watu sura zinabadilika. Kila mtu anakumbuka. Mimi nakumbuka nimeongozwa sala toba.
Mwaka 1992 mwezi wa 9 tarehe 8 Jumapili saa 12 jioni uwanjani kwenye mkutano wa Injili. Waliongozwa lini sala ya toba? Tuambie. Maana ukisema nimeokoka, ukisema Bwana mimi nimezaliwa, tunajua iko tarehe ya kuzaliwa. Sasa mwenzetu ulizaliwa lini? Nilipokuja tu pale pale nilisema nimejiunga na nyie ndo na mimi nikaanza safari. Haipo. Haleluya. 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 Ndugu yangu, kubali usikubali, Yesu anarudi. Kataa. Kataa, pinga. Pinga. Tunaishi kwenye kanisa la mwisho kwenye kitabu cha Ufunuo, kanisa la Laodikia. Ukisoma pale anasema, na haya ndiyo yasemaye yeye aliye amina na kweli. Neno amina linakuja pale mwishoni mwa sentensi, maana yake iwe hivyo na iwe hivyo. Maana yake ni kanisa la mwisho, na ndio maana anasema ile kanisa la Laodikia ni kanisa la mwisho. Anasema naja, yuko mlangoni anakuja. Siku yoyote usiyodhani, siku ambayo mchungaji wako hatakuwepo. Amesema mwimbaji, amesema tumewaletea habari njema, tumewaletea habari ndio. Tumewaletea habari njema. Hii habari njema potelea mbali na kuumiza, inabaki kuwa habari njema. Ndio uzuri wa Injili, hata kama inakukatakata. Na ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10:34 anasema, msizani ya kuwa nilikuja kuleta amani duniani, bali nimekuja kuleta upanga, nimekuja kumfitini mtu na baba yake, mkwe na mkwe mtu, kwa sababu Yesu hakuleta amani. Yesu amekuja kukomboa kilichopotea. Kama baba yako hataki wewe uokoke, akisema na kutenga, sema nitenge. Oh, Jerome akasema nikateni kichwa nipelekeni. Sijawaambia Jerome walimkamata wakaenda naye wakampeleka. Alipofika sasa kwa kuwa haoni, wamemtoboa macho haoni. Yeye anasema Yesu nisamehe dhambi hii. Muda wote anaimba Yesu nasamehe dhambi hii, maana hii dhambi ndio dhambi kubwa niliwahi kuifanya hapa duniani, kukukana wewe Yesu mbele za watu, naomba unisamehe dhambi hii. Anatembea anasema no, wanamburuta haoni, wanamsukumeza sukumeza tu, twende twende twende, haoni. Alipofika kwenye moto akasema tumefika kwenye moto sasa, unasemeje? Akasema mnanichelewesha, mnanichelewesha, nirusheni kwenye moto. Waliposhika miguu moja, mbili, tatu, alipotua kwenye moto akasema Yesu, naomba unisamehe dhambi hii, nimekukana kwamba wewe, kwamba hii imani ni ya kizushi, naomba unisamehe dhambi hii Yesu, nisamehe. Simama juu. Mwana mpotevu akarudi kwa baba yake akasema, Baba, naomba unisamehe, sifai mbele zako, nimekukosea mbingu na nimekosa mbele zako Baba, naomba unisamehe, sifai tena kuitwa mwana wako. Inawezekana kweli umemkosea Mungu, umemwacha Mungu, hukustahili kuitwa tena mshirika wa Kisewe. Sema Yesu, narudi kwako, narudi kwako Yesu, narudi kwako. Naomba praise tupite mbele mara moja, chap chap, tuimbe ile pambio, nasema mataifa yote tutakusanyika mbele za Mungu. Kila mmoja ukiwa umefunika macho jiulize, je, siku hili ikifika utakusanyika? Watu walirudi, mwana mpotevu akarudi kwa baba yake akasema, Baba, naomba unisamehe, nimekutenda dhambi wewe. Roho sakarabako
Yes.
raso. Endelea, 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 endelea.
Yes. Tumwabudu Mungu, tumwambie mataifa yote yatakusanyika mbele zako.
Yes. Funika macho yako. Funika macho yako. Kama usikii Kiswahili basi nitakwambia kwa Kiingereza. Ukiwa umefunika macho yako tafakari wimbo unapoimbwa. Je, hiyo siku ya mwisho utakusanyika? Inawezekana unani Yesu itakuwepo.
Mataifa yote
Mataifa yote Bwana. Yes.
watakusanyika mbele.
Yes.
Watakatifu wote watakusanyika
Kama nilivyosema, kama hujawahi ongoza sala ya toba, pita mbele tukuongoze sala ya toba.
mbele.
Wow.
Mataifa yote watakusanyika mbele.
Mataifa yote, hata waliochoma watakuja. Ndio Yesu, ndio Bwana. Bwana, Bwana, funga macho yako, funga wimbo, tafakari. Je, utakuwepo? Utakuwepo mbele za Mungu? Utakuwepo? Wow. Kama utakuwepo, pita mbele, pita mbele, tengeneze, pita mbele, tengeneze mambo ya nyumba yako.
Watakatifu wote watakusanyika mbele.
Yes. Yes. Pita mbele, jiulize.
Na waimbaji wote watakusanyika mbele.
Jiulize ndugu yangu.
Na wainjilisti wote watakusanyika
Yes. Jiulize kama utakusanyika mbele za Mungu. Rudi nyumbani kwako, tafakari. Je, utakusanyika? Utakuwepo? Utakuwepo mbele za Mungu siku ile utakuwepo?
na wachungaji wote
Oh, jiulize kama utakuwepo.
watakusanyika mbele
Oh.
zake. Wataimba
Kama unajua utakusanyika, njoo mbele. Kama unajua utakusanyika mbele za Mungu, njoo utengeneze. Njoo utengeneze. Njoo utengeneze. Njoo utengeneze. Njoo utengeneze. Yako haitakusaidia. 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 Ndio. Ndio. Nisikilize, kuna watu wameshaondoka duniani, hawapo. Usije ukafikiri wao walitenda dhambi kuliko wewe. Hapana, inawezekana Mungu amekuacha ili utengeneze. Anasema tengeneza mambo ya nyumba yako yanayotaka kufa. Njoo utengeneze, njoo utengeneze. Yes. Kama kuna mtu umepita hapa mbele, hujawahi kuongoza sala ya toba, naomba upite hapa mbele. Juu, panda ngazi, panda ngazi. Ambaye hujawahi ongoza sala ya toba, panda ngazi, njoo hapa mbele. Manake hujaongoza sala ya toba hata siku moja. Panda ngazi, njoo mbele. Wokovu sio wa wazazi wewe. Hujawahi ongoza sala ya toba hata siku moja. Ulijiunga hapa kanisani, ulijiunga tu. Yes. Ni Roho Mtakatifu anasema na wewe, sio mimi nasema na wewe. Ndiko nasema kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Wokovu lazima utamke, wokovu lazima useme.
Ninyi mliopanda hapa madhabahuni, ambaye inueni mikono yenu juu, semeni maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi siku zote za maisha yangu. Sikuwahi kukiri kwa kinywa changu kwamba nimeokoka, lakini leo Bwana, nimekuja mbele zako Bwana, ninakiri kwa kinywa changu kwamba nimeokoka, kwamba nimeokoka, kwamba nimeokoka. Tangu leo ninamkataa shetani na kazi zake na mambo yake na njia zake na mipango yake na ratiba zake. Najitoa kwako, najitoa kwako. Niwe mwaminifu, niwe mwaminifu, niwe mwaminifu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa, tangu sasa nimeokoka. Mungu wangu na Baba yangu, watu hao wamekiri kwa vinywa vyao leo hii ya kwamba wameokoka. Inawezekana kuna mambo yalikuwa yanawasumbua kwa sababu hawajakukiri wewe Kristo. Inawezekana kuna dhambi ilikuwa inawazingira kwa sababu hawakukiri kwa vinywa vyao kwamba wameokoka. Na leo Bwana umesema nao, umesema nao. Tangu leo ile nguvu iliyokuwa inawaotea, ile dhambi iliyokuwa inawaotea inawazingira kwa upesi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaifuta, ninaifuta, ninaifuta. Ewe roho, roho yoyote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ewe roho, pepo, pepo, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho, ninakulipua sasa, ninakulipua. Aga, chia, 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 mwachie, una mamlaka. Tangu leo amekiri kwa kinywa chake, amekiri, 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 amekiri. Ninakupiga, ninakata, ninakata kila vifungo vilivyokuwa vinakutesa, ninavifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe roho, ninakupiga, utainuka tena kwa jina la Yesu. Nimekuona, nimekuona, ninakupiga, hautainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Pepo, katika jina la Yesu utainuka tena. Nguvu yoyote ile inakusumbua isiinuke tena juu yako. Ile roho ile inakutesa kwa jina la Yesu, leo umekiri kwa kinywa, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kinywa umekiri, kwa kinywa umekiri, rabasokorobodaika rabasaika, kwa kinywa umekiri uzima, ulinzi uwe juu yako. Kwa kinywa umekiri kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho, ewe roho, iko roho hapa, iko roho, iko roho, iko roho, iko pepo hapa kwa jina la Yesu ninakulipua. Ewe pepo, umemtesa huyu binti, ninakulipua, ninakulipua kwa jina la Yesu, ninakulipua sasa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Umemtesa, umemtesa vya kutosha. Ewe roho, roho ya uzinzi, toka, ninakupiga, utainuka, utainuka tena. Ewe roho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Ewe roho, roho, unamtumikisha huyu binti, nimekuona, nimekuona, unamtumikisha, unamtumikisha, ninakupiga, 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 huna mamlaka, utainuka. Piga kelele, ondoke, ondoka, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, ondoke, piga kelele, piga kelele, piga kelele, toka, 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 fungua kinywa, fungua kinywa, piga kelele, uondoke, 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 ewe pepo, nimekuona pepo, ewe chini, nimekuona, toka, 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 endelea kumwombea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho mtasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Roho sakara makuru ramadaramata, roho ya rehema, roho ya rehema iwe juu yako, roho ya rehema, roho ya msamaha kwa jina la Yesu. Ile roho iliyokuwa inakutesa, ile nguvu iliyokuwa inakuzinga kwa upesi, kwa jina la Yesu Kristo. Kama ilikuwa kwa dhambi ninakuzingira kwa upesi. Leo ninakuzingira kwa moto, ninakuzingira kwa moto, kwa moto, moto ninakuzingira katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Roho. Yes, iko roho, iko roho inakutafuta kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka niweke ukuta juu yako, ukuta kwa jina la Yesu, ukuta juu yako ukuzingire kwa jina la Yesu Kristo. Yes, katika jina la Yesu, nguvu ya utumishi kawe juu yako. Rabaseka wakoroboseka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu, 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 nguvu. Rabaseka rabatirabasa makoroboseka, roho ya msamaha ikawe juu yako, ikawe juu yako, roho ikatembea juu yako katika jina la Yesu. Rokosaika, robosaika yote, roho ya msamaha, roho ya msamaha, roho ya msamaha. Mungu akusamehe, Mungu akusamehe, roho akusamehe, akuzingire, akulinde, akulinde kila nguvu, kila dhambi ikuzingae kwa upesi, isikupate tena. Kinywa chako naweka ngojezi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho yoyote, roho yoyote, dhambi yoyote ikuzingae kwa upesi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa, kila roho iliyotumwa. Yes. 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 Roho iliyotumwa, roho, roho, nimekuona, nimekuona, nimekuona. Mwachie sasa, achia sasa, achia kila kitu chake, ukiachia kwa jina Yesu, kila kitu. Roho yake ni ya thamani kwa Mungu, na ninaikabidhi kwa Mungu, ninaikabidhi kwake kwa jina la Yesu. Mateso hayatainuka tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ndio, uko salama. Yes, uko salama, uko salama, uko salama, uko salama kwa jina la Yesu. Yes. Nyosha mikono. Inua mikono juu. Funika macho, inua mikono yako juu sana. Inua tena. Inua juu, inua juu, inua juu, inua juu. Yes. Uko msaada kutoka kwa Mungu. Pokea, pokea msaada, msaada kutoka Mungu. Yes. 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 Ewe roho, roho, roho. Yes. Ewe roho ya kisasi, kwa jina la Yesu ninafuta. Sema maneno haya, sema maneno haya, sema maneno haya, sema maneno haya, sema maneno haya. La pase korobota. Ewe roho, yes, iko roho ya uchungu, iko roho ya uchungu hapa kwa jina la Yesu. Ewe roho ya uchungu, ewe roho ya mateso, toka katika jina la Yesu. Nimekuona. Yes, yes, umesema sitamsamehe yule mtu, umesema sitasamehe, na mimi nasema ninakufungua kwenye kifungo hicho, ninakufungua, ninakufungua, ninakufungua. Funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Kuna mtu amekuumiza, naomba umsamehe. Msamehe mtu aliyekuumiza. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu amekuumiza, kamsamehe. Mungu atasema na wewe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, katika jina la Yesu. Kijana huyu amekuja kwako, sema naye kwa jina la Yesu Kristo. Uzima, natangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo. Naita nguvu, naita Ushindi kwa jina la Yesu. Leta nguvu, leta nguvu juu yako, nguvu ya ushindi, ushindi juu ya dhambi. Katika jina la Yesu Kristo. Ramaseka, iko ramaseka, ramaseka, rutaika, raparamaseka, ramako, raparamakorobosaika, randaramasokoroboshira, rindaramaseka, ramakoko, roho ramasaiko, iko roho ya kutesa, iko roho ya kufunga kwa jina la Yesu. Ewe roho aliyekwenda unamtumikisha kwa jina la Yesu. Ewe roho ninakupiga. Yesu, umetumwa, umetumwa, umemfunga, yuko kwenye kifungo hajui, amefungwa hajui, hajui. Ninakifungua, ninakufungua, ninakufungua, ninakufungua kwa jina la Yesu. Kama unaweza kufunga, ninakufungua. Yes, yes. Yako maneno yamekutamkia, yako maneno yametamka juu yako, yametamkwa, yametamkwa, ninayafuta, nayafuta, nayafuta, nayafuta katika jina la Yesu. Ninayafuta ya maneno, ninayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vinafunguka, maneno yanafutwa. Yes, yes. Ewe roho, roho, wewe roho, wewe roho, wewe roho unanitesa huyu mama, upo roho, ipo roho inakutesa, ipo roho inakutumikisha, inakutesa katika jina la Yesu. Yes, roho ya kujikinai, roho ya kujikinai, roho ya kujikinai, roho ya kujikinai, kwa jina la Yesu ninakufuta. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa maana. Hata mbingu zinajua wewe ni mtu wa maana, mbingu zinafunguka, wewe ni mtu wa maana. Toka, mwachie, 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 mwachie. Ewe roho unamtesa mama huyu, roho unamzomea, unamzomea kwamba hataishi, kwamba hataishi. Umesema hataishi, nami nasema ataishi, nasema ataishi, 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 ataishi kwa jina la Yesu. Utaishi, utaishi, ndio utaishi, utaishi, utaishi katika jina la Yesu. Ewe roho, yes, yes, jina lako liko limechukuliwa, ninalirudisha jina lako. Walikuwa wamechukua jina lako, walilichukua, walilichukua, ninalirudisha, ninakuita kwa jina lako, urudi, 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 urudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unatembea, unatembea. Yes, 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 yes. Walikuchukua, walikuchukua, walikuchukua. Yes, roho ya mauti ilikuwa juu yako, ilikuwa juu yako, walikuchukua. Ninakuita, ninakuita, walipokupeleka na kufungua utoke na urudi kwa jina la Yesu Kristo. Yes, oh, sema katika jina la Yesu Kristo. Robo saika karama, robo saiko, robo shibana sai, rokondo robo saika, rapatasiko royo, raikarama saika rabakushi, linda rama soro bokota, rapotaika labakosa, rama saika rama. Tamka maneno haya, inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Ndio Bwana, nimekutenda dhambi mara kwa mara. Ulikuwa umelifuta jina langu kwenye kitabu cha uzima. Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Tangu sasa, tangu sasa nimeokoka katika jina la Yesu. Ile roho ilikuwa inakutesa leo ninaipiga, ninaipiga. Jina lako limeandikwa upya, limeandikwa upya, limeandikwa upya. Ulikuwa unatumikishwa, jina lako lilikuwa limechukuliwa, limechukuliwa. Leo ninalita, ninakuita kwa jina lako, kwa jina lako, njoo utoke. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Roko saika rabada roboso, roko robosaika, roko robosaika raba, ronda ramasaika rabakushi, riko robosaika rama, robosaika rabanda robokaisa, rika ramanda ramasoro, roko roboshika rabakosa, raitiri misaida rabako robosaika, roko robosaika ramanda, roko robosaika ramanda robosaika, rika Sarabakorobosaka, rakaramasokorobonaramasa, rikanaramasokorobotaika. Yupo mtu hapa, yupo mama hapa, ameomba mtoto kwa muda mrefu. Kuna maneno ametamka kwenu, wamekutamkia kwamba kuna mtu hakupata hela walipokuwa nakutolea mahari, hakupata hela au kumgawia, amekufunga, amesema hutazaa, amesema hutazaa. Upo hapa, upo hapa kwa jina la Yesu. Kama unajua tumbo lako limefungwa, limefungwa, kuna watu wametamka maneno. Roho Mtakatifu anasema wako wametamka maneno, wametamka maneno. Naomba usimame, naomba usimame. Unayejua unapata shida kupata mtoto, yako maneno yametamkwa, yametamkwa. Pita mbele, pita mbele. Yako maneno yametamkwa juu yako, yametamkwa, yametamkwa. Wamesema hatapata mtoto mpaka tupate hela, mpaka watulipe, katika jina la Yesu. Ikanyage madhabahu, panda madhabahu, panda hapa. Ukikanyaga hapa madhabahu hii, wewe pita, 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 pita mbele. Inuka, njoo hapa mbele, pita hapa mbele kwenye madhabahu. Mnanielewa? Sikia, sikia, sikia. Wote simameni upande ule, nenda upande ule, simameni upande huko, nenda kule, nenda kule. Kuna kitu Roho Mtakatifu anasema tufanye. Raba saika ndara makorobo saika rokorobo saika. Ananiambia tusiwaombee hawa watu, tusiwaombee hawa watu. Mimi ninachora hapa, nitachora hapa, nitachora hapa, nachora hapa kwa jina la Yesu. Ninachora, ninachora, naweka mpaka, naweka mpaka na ndugu zako. Leo nataka niweke mpaka. Naomba njoo pita, wewe dada, ndio njoo kupita, pita, vuka hapa, njoo huku, vuka hapa, njoo huku, vuka hapa, njoo huku. Yes, nenda, umetengwa nao, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Umetengwa nao, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Umetengwa nao, njoo, njoo, umefunguliwa, umetengwa na ndugu zako. Ile roho waliokutamkia yamefutwa, yamefutwa. Nenda, nenda, ile nguvu waliokutamkia yamefuta, imekwisha. Yes. Naomba usimame. Yes. Inamisha kichwa chako. Kuna mtu Roho Mtakatifu anasema naye. Yuko Roho Mtakatifu hapa. Yes. Nataka niongee naye. Yarabasika. Yuko Roho Mtakatifu hapa. Yuko Roho Mtakatifu. Yes. Yuko mtu hapa. Yuko mtu hapa alianguka. Alianguka. Alianguka dhambini. Tumesema pite mbele ya kupita. Tumesema tengeneze, hajatengeneza. Yes, yes, yes. Hatutakuuliza ulifanya dhambi gani. Sitakuuliza ulifanya dhambi gani. Lakini Mungu anasema yuko mtu hapa alifanya dhambi, hajatengeneza. Njoo, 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 njoo. Sikuulizi, njoo, njoo. Usifungwe, miguu yako mizito kuinuka. Lakini Roho Mtakatifu anasema yupo mtu, yupo mtu, yupo mtu hapa. Yupo, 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 yupo mtu hapa. Yes. Nitakuita mara tatu. Nitakuita mara tatu. Nitakuita mara tatu. Nitakuita mara tatu. Unajua ulianguka. Unajua ulianguka, nitakuita mara tatu. Nitakuita mara tatu. Mara kwanza njoo, pita mbele. Hiyo ni mara kwanza. Ulianguka. Nakuita mara ya pili tena. Ulianguka dhambini, ungepita mbele. Ninakuita mara ya pili, pita mbele. Robo shinda na makuko. Ulianguka, mchungaji hajui. Roho Mtakatifu anajua. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hadanganyi, Roho Mtakatifu hafichi chochote. Ulianguka, ulianguka, ndio, ndio ulianguka. Yes, yes, muda umeenda, muda umeenda, lakini nataka Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anataka hizi roho zifike mbinguni. Anasema hizi roho ni za thamani sana. Ropo saika ramado, shira makosaika, ropo ramasaika, karamasaika.
Naomba mchungaji uombe na watu hawa, naomba uombe na watu hawa. Rabaseka.
Mwinua mikono yako juu uliyopita mbele, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninatubu. Jicho lako linaona, uliniona nilipofanya ile dhambi. E Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe dhambi niliyoitenda, naomba unisamehe kwa kuficha hiyo dhambi, unifanye upya leo katika jina la Yesu.
Naomba unisamehe, unifanye upya leo katika jina la Yesu.
Asante kwa Bwana, umenisamehe, umenitakasa katika jina la Yesu, amen.
Asante kwa Bwana, umenisamehe, umenitakasa katika jina la Yesu.
Baba Mtakatifu, asante kwa sababu ya watu hao ambao wamepata ujasiri, na wako wengi ambao wameficha dhambi zao, na Bwana umesema ya kwamba azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Amen. Baba Mtakatifu, asante kwa sababu ya watu hao ambao wamepata ujasiri, na wako wengi ambao wameficha dhambi zao, na Bwana umesema ya kwamba azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Tazama hawa hawajataka kuzificha, wameziungama dhambi zao, na wakafanikiwe katika yale mambo yote ambayo walikuwa hawajafanikiwa, katika jina la Yesu, amen.
Tazama hawa hawajataka kuzificha, wameziungama dhambi zao, na wakafanikiwe katika yale mambo yote ambayo walikuwa hawajafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Pigie Yesu makofi, asante.
Amen. Tumpigie Yesu makofi, asante.
Ongeza makofi mazuri.